Tonombe Simba mbona freshi tu. Kiungo wa zamani wa Yanga Mukoko Tonombe ameweka wazi kuwa yuko tayari kujiunga na Simba kama timu hiyo itaonyesha nia ya kutaka kumsajili. Tonombe ambaye amewahi kuwa nahodha wa Yanga kwa sasa anakipiga katika klabu ya TP Mazembe ya nchini kwao DR Congo, ambapo ameshindwa kung'ara ndani ya timu hiyo kutokana na kutokupata nafasi ya kuanza mara kwa mara. Akizungumza na Champion, Tonombe alisema kuwa ligi ya Tanzania ni moja kati ya ligi nzuri na yeye kwa upande wake anatamani kuona anarejea tena siku moja kuichezea, huku pia akiweka wazi kuwa yuko tayari kukipiga ndani ya Simba kama watakuwa na mipango naye, kwani ni moja kati ya timu kubwa. Na nukuu maneno yake, ligi ya Tanzania ni moja kati ya ligi nzuri na mimi kama mmoja wa wachezaji ambao nimecheza katika ligi hiyo natamani siku moja kuona nikicheza tena, haijalishi nitakuwa timu gani. Yanga ni kama nyumbani kwangu, hivyo muda wote hata nikirejea haitakuwa jambo geni. Kuhusu Simba, mimi kama mchezaji siwezi kusema kuwa sitakubali kucheza Simba kwa kuwa walikuwa ni wapinzani wa Yanga. Hapana, mimi kazi yangu ni kucheza mpira na kama Simba wao watahitaji kunisajili basi mimi sitakataa kwenda kucheza, alisema kiungo huyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notification mbali mbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Bosi Yanga atambia rekodi yao. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe ametamba kuwa licha ya kufungwa na Ihefu, lakini wameandika historia itakayochukua muda mrefu kuvunjwa katika soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla. Kauli hiyo aliitoa mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu Bara kumalizika kwa Yanga kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Ihefu FC uliochezwa Jumanne kwenye uwanja wa Highland Estate jijini Mbeya, ambapo rekodi ya Yanga kucheza mechi 49 mfululizo za ligi hiyo bila kupoteza iliishia hapo. Akizungumza na Sport Extra, Kamwe alisema wale wanaofurahi wao kufungwa wote wamekutana na vipigo kutoka kwao, hivyo ni lazima washerehekee. Kamwe alisema licha ya kufungwa lakini historia imeandikwa hapa nchini baada ya kucheza michezo 49 ligi kuu bara bila kupoteza katika ligi, na nukuu alichozungumza: hawa Azam mnaona leo wanafurahia, sisi Yanga ndiyo tuliovunja rekodi yao ya michezo 38 ya ligi waliocheza bila kupoteza. Ukitaka kujua ni ngumu kiasi gani kwenda mechi 49 za ligi bila kupoteza, tazama baada ya Arsenal ni nani mwingine kafanya hivyo pale England. Tujivunie sana viongozi wetu wa Yanga, benchi la ufundi na wachezaji wetu. Kiukweli wametengeneza rekodi ya heshima sana kwa klabu yetu. Tena kwetu ni bahati tumepoteza mechi wakati mzuri, bado tupo kileleni, alisema Ali Kamwe. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification mbali mbali za kimichezo mara tu zinapotoka.